Naitwa Carina Charles. Wengi wanapenda kuniita Carina Meloa, kwani ni jina maarufu ambalo huwa natumia sana kwenye mitandao yangu ya kijamii. Mimi ni binti niliyebarikiwa urembo. Kabla ya siku hii ya leo ambayo nimeamua nikusimulia hiki kisa ambacho nimekaa nacho karibu muda mrefu sana. Msikilizaji, kuna siku moja, siku iliyobadilisha maisha yangu. Ni siku inayofanya niwasimulie mkasa huu. Mimi ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii, hasa Instagram. Mtandao huu huwa nautumia sana kibiashara. Na ninajua kwamba msikilizaji, unaweza kujiuliza sana kwamba ni biashara gani ambayo mimi huwa naifanya. Ni hivi, mimi huwa najipiga picha nzuri sana nikionyesha urembo wangu kwa kuvaa nguo mbalimbali na mitindo mbalimbali ya kidunia, huku nikiweka mapozi mazuri na ya hatari, na wakati mwingine nikicheza nyimbo mbalimbali za usanii, nyimbo ambazo ziko on trend kwa kizazi cha sasa. Comment huwa ni nyingi sana, wengine wakinisifia, wengine wakiniponda, lakini kuna wanaume ambao wao huja kwangu kwenye DM moja kwa moja, yani kwenye direct message, na kufanya makubaliano. Yani mimi na mwanaume husika tunafanya makubaliano, kisha tunakutana na kulala pamoja kwa pesa ambayo tutakayokubaliana. Na hiyo ndio hasa biashara yangu kubwa ambayo nimekuwa nikiifanya. Siku moja kama kawaida nilijirekodi nyimbo nzuri sana ya msanii maarufu hapa Tanzania, nikicheza kwa pozi tofauti. Baada ya hapo niliweza kuiposti ile nyimbo au ile clip. Kama kawaida comment zilikuwa ni nyingi sana, like zilikuwa ni za kutosha. Nikakaa baada ya masaa kadhaa, nikaingia kwenye DM yangu ya Instagram ili nianze kuangalia kwamba ni mwanamume gani anafaa kuweza kufanya biashara kwa wakati huu. Ukizingatia ilikuwa ni siku ya Ijumaa, yani weekend, kwa sisi watoto wa mjini ni siku ya kula bata, kwenda club, kuenjoy muziki, kunywa pombe pamoja na dhambi nyingine nyingi ambazo zilizokatazwa na Mungu. Kwa hiyo nilikagua zile DM vizuri, nikaona wanaume kama watatu hivi ambao nilipenda profile zao. Baada ya kukagua, niliwajibu wote, nikaanza kuchati nao, yani kila mtu kivyake. Sasa wakati na chati na wale wakaka, kuna ujumbe uliingia ambao kidogo ulinishtua na kufanya niufungue haraka sana. Ujumbe ule ulisomeka hivi: Mambo Miss Albina. Nilishtuka sana kwa sababu Albina ni jina langu ambalo nilipewa na wazazi wangu wakati anazaliwa, na Albina ni jina la marehemu bibi yangu mzaa baba. Jina hili sikuwahi kulitumia popote pale, kwani kuanzia shule nilikuwa nikitumia Carina, na ndio maana ujumbe huu mimi uliweza kunishtua sana. Nikatazama profile kabla ya kujibu, alikuwa ni mwanaume. Basi nikamjibu, nikamwambia poa, mzima? Akajibu mimi mzima, lakini mbali na yote hayo mimi ni shabiki yako sana. In short huwa nakufuatilia sana. Nikamjibu asante. Samahani, tunafahamiana? Nilimuuliza. Akanijibu kwamba mimi nakufahamu vizuri, ila wewe hunifahamu. Tulikuwa tukiishi majirani Dodoma kule kabla wewe na wazazi wako kuhamia Arusha. Alijibu ule mtu, na hapo nikapumua kidogo. Nikamjibu kwamba ndio maana umeniita jina ambalo limenishtua sana, jina ambalo mimi sikulitumia kwa muda mrefu. Nilisema huku nikisindikiza na emoji za kucheka, emoji ambayo iliashiria kabisa kwamba nimefurahia kile kitu ambacho yule jamaa alikuwa amenijibu pale. Mara hafla nikaona typing na akanijibu kwamba wala usijali shoga yangu, mimi nakufahamu vizuri. Alijibu ule mtu, na hapo ndipo nilipoendelea kushangaa. Kumbe wewe ni mwanamke? Kwa sababu mwanaume asingesema kwamba Nilijua shoga yangu, yani kulitumia lile neno ilinishangaza sana. Baada ya kumuuliza kwamba kumbe wewe ni mwanamke, akatuma emoji za kucheka sana. Akanisindikiza na neno ndio. Nikamuuliza kwamba kwa nini umeweka profile ya kiume? Akajibu kwamba nimeweka kiume ili iwe rahisi wewe kunijibu. Ningeweka picha ya kike najua ungechelewa sana kunijibu, ama ungechelewa sana kufungua ujumbe wangu, na pengine usifungue kabisa. Nikamwambia hapana bwana, haipo hivyo. Basi yule dada aliniambia yeye kwamba anaitwa Asa, na akanitumia ujumbe akaniambia kwamba naomba namba zako za WhatsApp au hata kama kawaida, ili tuwe tunachati kama marafiki, maana Instagram yangu mimi huwa naingia mara chache sana. Naomba tafadhali niandike namba yako kama hutojali. Basi mimi sikuona tabu kwa hilo. Kwanza ni mwanamke mwenzangu, pili alikuwa naomba urafiki tu. Ndipo nilipomwandikia namba. Nilimwandikia namba zangu, alituma emoji za shukrani na akaniaga huku akiniahidi kwamba atanitafuta baadaye. Msikilizaji, kumbuka kuna wanaume kama watatu nilikuwa na chati nao kwa wakati mmoja. Lengo ni kupata mwanamume mmoja ambaye atanitoa out weekend hii. Na wanaume wote hawa watatu walikuwa na mwelekeo mzuri kabla sijaanza kuchati na huyu dada aliyejitambulisha kama Asa. Lakini hafla tu hawakuwa wakinijibu message tena. Na wote kila mmoja kwa wakati wake walikuwa wakisoma kabisa jumbe zangu, lakini hawakujibu. Yaani message zilikuwa zinaonekana kabisa kwamba ziko delivery, zimefika, lakini hawakuwa wakinijibu. Nikaona isiwe tabu, nikapuuza tu nikiamini kabisa kwamba watanitafuta kwa wakati mwingine, yani hata baadaye. Nilitoka mpaka nje kwangu. Nilikuwa nimepanga chumba na sebule pale ambapo nilikuwa naishi. Nyumba hiyo tulikuwa wapangaji sita, ambako bachelor tulikuwa wawili, mimi na kijana mmoja hivi ambaye tulitokea kuzoeana sana. Huyo kijana alikuwa anaitwa Mudi. Basi nilielekea kwa Mudi, nikagonga mlango wake na Mudi akawa amefungua mlango. Akaniuliza kwamba vipi? Nilimjibu poa tu. Karibu. Asante. Mudi alitangulia ndani na mimi nikafuata. Nilimkuta girlfriend wake ambaye alikuwa akinifahamu pia, na alikuwa akifahamu urafiki wetu tuliokuwa nao kati ya mimi na Mudi. Karibu. Yule dada aliyeitwa Salma aliweza kunikaribisha huku akitabasamu sana. Asante shoga yangu. Za kupotea? Nilimuuliza kwa sauti ya bashasha huku nikiketi pembeni yake. Akaniambia nzuri tu rafiki yangu. Unazidi kupendeza jamani. Nilicheka huku nikimjibu Salma, aache utani. Basi mwenzenu, nimekaa ndani peke yangu nikaona nije tupige story bana, maana nazidi kuboreka sana. Niliwaambia vile, lakini Salma aliishia kucheka tu. Akaniambia kwamba oh, umekuja wakati mzuri sana, maana Mudi anaenda kuchukua chakula. Nikawa nawaza hapa nabaki vipi mimi mwenyewe. Salma alikazia. Nikamwambia oh, basi usijali, mimi nimeotea, mimi ni mkulima, nina mguu mzuri. Mara Mudi alituuliza kwamba mtakula chipsi na nini? Niweke nini? Niweke vyote au? Salma akasema kwamba mimi shikaki tu. Alijibu, mimi nikabaki na tabasamu tu. Na wewe? Au nilete vile ambavyo unavyopenda? Mudi aliniuliza, mimi nikacheka. Nikasema sawa, mimi chochote utakacholeta mimi nitakula. Niliamua kujibu hivyo kumjibu rafiki yangu Mudi. Mudi alituaga akatoka. Mimi na Salma tukawa tumebaki pale tunatazama luninga huku tukipiga hadithi za hapa na pale. Kila wakati nilikuwa natazama simu yangu kama nitaona ujumbe wote ule kutoka kwa mwanaume yeyote ule. Ila haikuwa hivyo, kitu ambacho hakikuwa kawaida kabisa kwangu. Mudi aliweza kurudi, tukala na kuendelea kutazama movie pale mpaka giza lilipoanza kuingia, yani ilikuwa ni jioni kabisa. Ikabidi niwaage niweze kurudi kwangu. Nilipofika niliketi sebuleni juu ya sofa dogo lililokuwa hapo, nikachukua simu yangu na kuwasha data. Nilikuta jumbe mbili kutoka kwa namba ngeni.
Nikaifungua. Mambo, ni mimi Asa. Zile jumbe mbili zilisomeka hivyo. Mimi nikatabasamu. Nikamjibu, niambie rafiki yangu za toka asubuhi. Nilimuuliza, mara hafla akanijibu pale pale kwamba ni nzuri mwaya. Nilikuwa hapa natazama picha zako na video zako. Unajua wewe ni mrembo sana mami. Ujumbe kutoka kwa Asa ulisomeka hivyo. Nikatabasamu huku kwenye simu sasa nikaandika emoji za kucheka. Nikasema kawaida, nilijibu. Asa akasema kwamba sio kawaida. Yaani Mai, una umbo zuri sana hadi raha. Huu mguu sasa bia bia. Alituma ujumbe mwingine. Mimi nikacheka tu na kumjibu asante. Hivi msikilizaji, ulishawahi kuchati na mtu wa jinsia yako alafu anakusifia tu muda wote? Yaani kuna ile kusifia mara mbili au mara tatu inaweza ikatosha, lakini huyu kila saa, kila dakika ni lazima nisifie. Mara asifie si umbo langu, mara asifie rangi yangu, mara sio aseme ninavaa vizuri, nafaa kuwa fashion, mara sijui hivi. Yaani ni namna gani mtu anaweza kukutumia ujumbe mtu wa jinsia yako akakusifia kiasi hicho? Mara akanitumia ujumbe akaniambia kwamba oh, hii nguo imekupendeza sana, ilikupendeza sana situ yangu, ulinunua bei gani? Yaani msikilizaji, ni kwamba mimi nilikuwa namjibu, ila ikafika mahali nikawaza, au huyu ni mwanaume anataka tu kucheza na akili yangu? Nikasema moyoni, acha nimjaribu. Nilimtumia voice note nikacheka. Yani kuna kitu aliniambia nikawa nimemjibu kwa voice note huku nikisindikiza na kicheko. Lengo langu lilikuwa ni kwamba na yeye atume voice note ili niweze kujihakikishia kama ni kweli huyu ni mwanamke au mwanamume. Kweli bwana, baada ya sekunde kadhaa niliona akirekodi voice note pale, kisha akatuma sauti yake. Nilifungua haraka haraka. Baada ya kufungua haraka ile sauti, maajabu sasa, sauti yake ilikuwa ni kama sauti yangu. Yani vile vile tofauti, yani hakuna tofauti yoyote, labda ni maneno tu tuliyozungumza, na hata kicheko kilikuwa ni kama cha kwangu. Nikajiuliza moyoni mwangu, hivi hiki ni kitu gani ambacho nimekutana nacho leo? Kwa nini sauti yake iwe kama ya kwangu? Naota au ni kitu gani? Nikaplay tena ile voice note yangu, kisha nikaplay tena ile voice note yake ambayo alikuwa amenitumia, kulinganisha ule utofauti. Nilikuwa nimejituliza kabisa, nimejilaza juu ya ile sofa pale sebuleni. Ikabidi kwanza nikae vizuri, maana nilikuwa tayari naona sielewi hapa. Nilikuwa naona kama sielewi, yani sielewi kabisa. Ni nini hiki? Hapo nikamtumia Asa emoji ya kushangaa sana kwamba, akanijibu, vipi? Mbona unashangaa? Nikamjibu, una sauti kama ya kwangu. Asa akatuma voice note akicheka sana jamani. Yaani kicheko ni changu kabisa kiasi kwamba nilianza hata kuogopa. Nisijui ni kwa nini sauti yake ilikuwa imefanana na ya kwangu. Nikaona hii ni maajabu. Asa alikuwa na type tena, wakati huo mimi tayari nilikuwa nimepanic. Ujumbe ukaingia tu, akasema kwamba oh, hata usijali rafiki yangu Carina, usichokijua ni kwamba mimi na wewe tumefanana sana. Nadhani pia ndiyo sababu nikatokea kuvutiwa na wewe, ila usijali, usijali kabisa kuhusu hili. Hapo nilishusha pumzi na Asa akaniandikia ujumbe mwingine, akaniambia kwamba tunaweza kuonana kesho. Nikawaza kidogo, na kabla hata sijamjibu akawa na type tena. Akaniambia kwamba kama hutojali, lakini nilikuwa naomba tuonane, unifahamu, pengine ukiniona utanikumbuka vizuri. Nikamjibu sawa, saa ngapi? Mida ya jioni hivi. Nikamjibu sawa, hakuna shida.
Hakuna tabu yoyote ile, tuonane tu. Lakini tunaweza kuonana wapi? Nilimuuliza. Akaniambia kwamba Themi Garden. Unapafahamu Themi Garden? Asa aliweza kuniuliza hivyo kwamba hiyo location ambayo amenitajia nilikuwa naifahamu. Nikavuta picha kwa muda kupakumbuka. Kweli nikawa nimepakumbuka. Nikamwambia sawa, hakuna tabu rafiki yangu. Nilimjibu hivyo. Akaniambia kwamba au tufanye usiku ili tukitoka Themi Garden tuingie sehemu tupate chakula cha usiku pamoja. Eti itakuwa vizuri au? Asa aliweza kuandika hivyo ujumbe. Mimi nikashtuka kidogo. Kwa wakazi wa Arusha mtakuwa mnapafahamu vizuri Themi Garden. Ni sehemu nzuri na ya utulivu sana. Ni sehemu ambao wanapenda kwenda wapenzi, yani watu walio kwenye mahusiano. Asa kuniambia tukutane huko haikunishtua. Kilichonishtua ni kwa nini twende huko Themi Garden kisha tutoke twende sehemu nyingine tukapate chakula cha usiku. Kwa nini tusiende tukapata chakula tu moja kwa moja huko, ikiwa pale Themi Garden wanatoa kila huduma? Nilikaa nikitafakari, nikamwona Asa anaandika pale. Mara ujumbe ukaingia. Kuhusu nauli usijali, na kutumia pesa kidogo sasa hivi hapa. Sawa shogangu? Aliniuliza Asa, na hapo nikamtumia ujumbe. Nikamwambia, samahani dada, mimi pamoja na machafu yangu yote sijawahi wala siwezi kuwa na ukaribu wa kiasi hicho na mwanamke mwenzangu, maana naona unazunguka sana. Asa alituma emoji za kucheka baada ya ule ujumbe wangu. Akaniambia, jamani, hatuaminiane kiasi hicho. Mimi sina lengo lolote lile baya, ni sisi kufahamiana tu na kuwa marafiki wazuri. Alituma ujumbe. Nikamjibu sawa, kesho tutatoka. Akaniuliza kama namba yangu hii ya WhatsApp inapokea pesa. Nikamwambia ndiyo, huwa inapokea. Aliniaga na akawa ametoka online kabisa. Baada ya sekunde chache ujumbe wa mtandao uliingia. Ilionyesha kabisa kwamba nimepokea shilingi 150,000 za Kitanzania. Je, nilishangaa sana. Nilishangaa sana na nikafurahi by the way. Basi niliperuzi peruzi pale nikapitiwa na usingizi. Asubuhi na mapema niliamka nikafanya usafi vizuri, nikajipikia zangu chai nikanywa, nikawa natazama movie tu pale. Mida ya mchana Mudi alikuja kwangu. Tukapika, tukala, baada ya kumaliza tukawa tunapiga piga hadithi za hapa na pale. Akaniambia kwamba oh, jioni wifi yako atakuja. Na nilikuwa nimewaza sana leo usiku tupate chakula cha pamoja kama utakuwepo. Mudi alizungumza. Mimi nikacheka tu nikamwambia, jioni mimi nitatoka mara moja, japo nahisi sitachelewa sana kurudi. Tofauti na kula pamoja, kuna shida nyingine? Nilimuuliza Mudi. Mudi ambaye kidogo alionekana kutofurahi akaanza kuniambia kwamba unajua Carina, leo nilitaka nimvalishe pete Salma. Ni surprise na mpaka sasa hivi hafahamu chochote. Ndio maana nikatamani kama ungekuwepo ingekuwa ni vizuri sana. Mudi alisema kwa sauti ya huruma sana. Nikasogea nikamkumbatia. Nikamwambia, oh, usijali. Kwa ajili yako nitawahi sana kurudi. Isitoshe ninaenda kuonana naye ni msichana, kwa hiyo nitawahi sana. Niamini Mudi. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu. Na hata kama mkila chakula, lakini kwenye swala la pete tafadhali naomba unisubiri. Mudi alinitazama kwa muda huku akitabasamu, kisha akasema sawa. Nilitoa vyombo nikasafisha pale. Mudi alikaa kidogo na akaomba anipishe niweze kujiandaa. Kweli nilianza kuandaa nguo zangu ambazo nilipanga nivae jioni ile. Viatu pia niliviandaa, kisha nikaingia bafuni kuoga, nikajipodoa vizuri. Kwa hiyo mpaka namaliza maandalizi yote haya urembo ilikuwa ni saa 12 jioni. Ghafla simu yangu ikaita na nilipotazama ilikuwa ni Asa. Nikapokea. Akaniuliza kama nimejiandaa tayari, maana yeye tayari alikuwa ameshafika.
Nikamjibu usijali, nitapanda bodaboda muda sio mrefu na nitafika pale haraka. Kweli nilifunga milango yangu na funguo nikaweka kwenye pochi, kisha nikatoka mpaka nje ambapo nilichukua pikipiki. Bodaboda alinipeleka mpaka Themi Garden. Boda aliondoka pale mara baada ya kumlipa ujira wake, na mimi nikapiga hatua sasa kuingia ndani ya geti la Themi Garden. Basi kigiza nacho kilikuwa kimeanza kuingia. Napiga hatua huku nikitazama huku na kule. Ghafla nilimwona mtu kwa mbali akinijia. Nikatoa simu nikiwa napiga. Yule mtu alitoa simu, yani kadri alivyozidi kusogea karibu ndivyo na mimi nilipozidi kubaki mdomo wazi. Yule mtu alikuwa amefanana na mimi copy and write. Yani muonekano wangu ndio ulikuwa muonekano wake. Tofauti yetu ilikuwa ni nguo tu. Yeye alikuwa amevaa gauni la rangi ya blue bahari, ila lilikuwa ni kama la kata mikono. Alinisogelea karibu zaidi mpaka tatuu amechora kama nilivyochora mimi. Sio kwamba yeye alikuwa amechora tatuu zake, hapana. Yani kama ile ambayo nilikuwa nimechora mimi. Kwa haraka haraka kwa mtu mwingine nadhani anaweza kusema kwamba nilikuwa nimekutana na pacha wangu pale. Alinisogelea karibu zaidi huku akitabasamu. Akaniambia karibu sana Carina, alisema ule dada. Nikamwambia asante. Nilimjibu huku wakati huo nimeanza kupata hofu. Haiwezekani tufanane sana huyu mtu. Vingine vyote vinawezekana, lakini hadi zile tattoo. Jamani msikilizaji, kweli duniani wawili wawili, lakini sio kwa staili hii. Akaniambia kwamba oh, karibu uketi hapa. Alisema vile Asa akinionyesha viti ambavyo vilikuwa ni vya mbao vilivyokuwa pembeni kidogo. Nikasogea tukaketi. Akaanza kuniambia pale, oh, pole kwa safari, Asa alisema. Nikamwambia asante. Ila umenishangaza sana. Kwa nini? Mbona kama wewe ni mimi? Mimi ni wewe? Hapana. Ila nilikwambia mapema, sisi tumefanana sana. Umeamini sasa? Nilitabasamu kidogo. Nikawa namtazama juu mpaka chini. Nikashangaa amevaa viatu kama vile ambavyo nilikuwa nimevaa mimi. Nikamuuliza, Asa, tumevaa mpaka viatu sare? Ah, amna, huwa inatokea ni kawaida sana. Hivi viatu niliona umepiga nazo picha, nikavipenda sana. Kwa hiyo nikaamua kununua. Nilivipenda sana mara baada ya kuviona katika miguu yako, katika zile picha ambazo umeposti. Kwa hiyo leo nikasema nivae. Oh, ni vizuri. Ila tumefanana sana jamani, mpaka naogopa. Nilimwambia Asa. Asa akasema wala usijali. Basi giza likawa limeingia, ila pale kulikuwa na taa, kwa hiyo kulikuwa na mwanga mzuri sana, kulikuwa na mwanga mwingi sana. Sasa rafiki yangu, tumeshafahamiana, ila nilikuwa nataka nikuombe kitu kimoja, nilimwambia Asa. Asa kaka kwa makini kunisikiliza. Nikamwambia kwamba kuna rafiki yangu leo ana jambo lake na akawa ameniomba niwepo. Kwa hiyo nikaona sio vizuri niweze kuhairi appointment yetu ya kuonana. Kwa hiyo nikasema nikifika tu nitakuomba kwamba niweze kurudi mapema ili kuweza kwenda kukamilisha ile hafla ambayo nilikuwa ninatamani sana niwepo kwa ajili ya rafiki yangu. Asa alicheka kidogo. Akasema, usijali. Hata tukikaa kidogo pia sio mbaya. Kwa sababu wao watakula kisha watakusubiri. Uzuri pete haiozi wala uwepo wako hautaharibu chochote kwao. Asa alijibu kauli iliyonishtua mno. Eti kwamba pete haiozi. Yeye kafahamu vipi kuhusu ile pete? Na wakati nimemwambia kwamba kuna dharura ambayo napaswa kuwepo kwa ajili ya rafiki yangu. Yaani in short ni kwamba mimi sikumwambia chochote. Na hapo nilianza kuogopa sana. Nikawa nasali kimoyomoyo.
Mara kuna mkaka pia, yani huyu kaka huwa anasimama pale garden mara nyingi sana. Alifika pale akatusalimia pale vizuri, na mimi hapo nikatumia kama nafasi kumwaga asa mbele ya yule kaka. Bahati nzuri alikubali, nikatoka pale nikatafuta usafiri haraka huku nikikimbia kama mwehu. Ilitokea bajaji ambayo ilikuwa ina abiria, ilikuwa na binti wa kizungu pamoja na mtoto. Wao walikuwa ni abiria maalum, special passengers. Ila nilisimamisha ile bajaji kwa kusimama mbele. Dereva akafunga breki kali sana kwa kasi. Kuna nini? Dereva aliuliza. Wakati huo mimi natetemeka kwa hofu sana. Jasho lilikuwa linanitoka hatari. Naomba tafadhali unipeleke nyumbani, nitakupa pesa yote ile unayotaka, nilimwambia yule dereva. Wewe demu vipi wewe? Uone hapa kama nipo na abiria binafsi wewe au? Aliniuliza dereva kwa ukali sana. Yule binti wa kizungu akajibu kutokea ndani ya bajaji kuwa hakuna tatizo, kama nitakuwa tayari niingie ndani ya bajaji twende wote mpaka mwisho wa safari. Kisha dereva anipeleke huko ambako napotaka kwenda. Nilikubali haraka sana, nikaingia ndani ya bajaji. Wakati huo wote nilikuwa nikitazama huku na kule. Hata wale wazungu walikuwa wakinishangaa sana. Mwisho wakaniuliza kwa lugha ya Kiingereza kwamba uko sawa? Are you okay? Nikajibu kwamba yes, I'm okay. Hapo hapo simu ilianza kuita na nikaja kugundua kwamba ni simu ya dereva. Akapokea, kwani sikioni alikuwa amevaa earphones. Niambie. Themi Garden. Nimepita hapa muda sio mrefu, nipo kwa mbele kidogo hapa. Amefariki? Muda huu? Na ulikuwa wapi? Oh, sawa sawa sawa. Da. I say, maisha mafupi sana I say. Yule dereva alikata simu huku akisikitika sana. Mimi nikiwa nimetoa macho kama fundi saa ambaye amepoteza mshale wa dakika, kwa sababu nilikuwa nimesikia neno Themi Garden na amefariki kutoka kwa dereva. Hiyo niliogopa sana. Ni sehemu ambayo nilikuwa nimetoka muda sio mrefu. Yaani nilikuwa nimeogopa hatari. Basi dereva aliendelea kuendesha bajaji huku akionekana kwamba ni mwenye masikitiko makubwa sana. Hapo sasa ikabidi nijiongeze. Nikamwambia samahani, unaonekana una mawazo sana. Nilimwambia dereva huku nikijichekesha chekesha sana. Da, yani dadangu acha tu. Maisha haya ni mafupi sana. Dereva alizungumza. Nikamwambia pole. Kuna kijana alikuwa msafisha bustani hapo Themi Garden. Yaani amefariki muda huu huu eti. Na unaambiwa kafa kifo cha kikatili sana. Yaani ameanguka hafla sana. Yule dereva alisema kauli ambayo iliweza kunishtua sana. Kifo cha hafla cha kikatili? Nikasema kwa hiyo wamesema kwamba nani kamuua? Nilimuuliza yule dereva. Haifahamiki dada. Hapo labda mpaka polisi wafike waanze kufanya uchunguzi, hiyo postmortem. Dereva alijibu. Poleni sana. Nilisema kwa kujikaza tu. Ila kiukweli msikilizaji, hali yangu ilikuwa ni mbaya mno, kwa sababu moyo wangu ulikuwa umejawa wasiwasi mkubwa sana, huku mwili wangu ukitetemeka sana. Tulifika mpaka pale wale wazungu walipokuwa wanaelekea, wakashuka, kisha safari ikawa ni kuelekea nyumbani kwangu. Kiukweli hata kule nyuma nilipokuwa nimekaa mwenyewe ndani ya bajaji nilikuwa nikiogopa sana. Tulifika mpaka nje ya nyumba niliyokuwa nikiishi, nikamlipa dereva ile pesa yake ambayo alikuwa anatakiwa kulipwa pale. Nikaingia haraka sana ndani ya geti. Sikuingia ndani kwangu, nilielekea moja kwa moja kwa Mudi. Muda huo ulikuwa ni saa 3 usiku. Nikaanza kugonga mlango. Mudi alifungua, nikaingia ndani haraka sana, hata Salma alikuwepo, ambao wote walibaki wakinitazama sana kwamba kwa nini siku ile nimeweza kuingia vile kwa pupa na kwa oga sana. Mimi niliketi juu ya sofa huku nikikuna kichwa changu, huku nikionekana nina wasiwasi mwingi sana. Yaani sikuwa sawa in short. Mudi akaniuliza kwamba Carina vipi? Mbona kama umedata hivi?
Nimeisha mimi Mudi, nimeisha mimi. Niliwajibu wote na wakawa wananitazama. Salma akaniuliza kwamba nini kimetokea. Kuna dada alinitafuta Instagram, akaniomba namba zangu ili tuwe marafiki. Wakati tunachati nikamtumia voice note. Ajabu naye akatuma sauti kama ya kwangu, ila akasema eti tumefanana tu. Leo nimeenda kuonana naye. Ui jamani mimi. Nilisema muda huo huo uso wangu ulikuwa umejawa machozi. Ikawaje? Mudi akaniuliza. Amefanana na mimi kila kitu mpaka tattoos. Tofauti ya mimi na yeye ni nguo tulizovaa tu. Lakini ajabu hata viatu alivyokuwa amevaa na mimi nilikuwa nimevaa hivyo hivyo. Kwa hiyo Carina, hicho ndio kitu ambacho kinakugopesha? Watu mbona huwa wanafanana tu duniani wawili wawili? Mimi nakwambia siku moja nilishuka pale Morogoro, nilimuona mtu kafanana na Chilimo ule msimuliaji simulizi, yani copy and write, mpaka nilimpigia ule mshikaji. Kwa sababu duniani ni wawili wawili. Watu mbona huwa wanafanana tu Carina? Hukuwahi kusikia duniani wawili wawili? Unadhani watu huwa wanamaanisha kitu gani? Msikilizaji, Mudi alisema huku akinisindikiza kwa maneno yake tu na maswali. Salma naye alitikisa kichwa kukubaliana na maneno ya Mudi. Na tattoo? Kwa nini tattoo zake ziwe kama hizi za kwangu? Eti Mudi, wewe unavyosema duniani wawili wawili, mpaka tattoo eti? Niliwauliza. Inawezekana amekufuatilia muda mrefu kwenye Instagram. Unajua mashabiki hawa bwana. Kwa mfano hawa wasanii wengine wa siku hizi, mtu anaweza kumuona sijui Diamond kachora hivi au Zuchu kafanya hivi kapaka ina, basi naye akaenda kufanya vile vile. Kwa hiyo ni labda kakufananisha tu au kaamua kufanya vile vitu ambavyo unavifanya kwenye mitandao, ajifananishe na wewe zaidi. Mudi akasema kwamba ni kweli kabisa Salma unachokisema mpenzi. Unajua hata mimi mara nyingi huwa nakutana na watu ambao wananifananisha na watu wengine na huwa sijali. Ni jambo la kawaida sana. Salma alisisitiza. Unajua kikawaida ni ngumu sana kumweleza mtu jambo la kufikirika akakuelewa haraka. Mambo ya kiroho watu huwa hawaamini kabisa. Yaani huwa hawaamini kabisa mambo ya kiroho. Niliwaza kidogo. Baada ya kuanza mazungumzo naye, leo nilipofika tu, ajabu alinitaja kuhusu pete ambayo Mudi uliniahidi kwamba utamvisha Salma leo. Na ikiwa sikuwahi kumwambia kuhusu pete yako. Nilisema huku nikilia machozi mengi sana. Salma akamtazama Mudi kwa mshangao. Pete? Salma aliuliza. Ndiyo baby. Nilikuwa nimeandaa pete kwa ajili yako. Na ilikuwa ni surprise. Nilimwomba Carina awepo ili nikuvalishe hiyo pete tukiwa watatu, Mudi alisema. Lakini Salma aliguna. Unaweza kutusikilizishia hiyo voice note? Salma aliuliza, na mimi nikatoa simu nikaingia WhatsApp na kuplay kisha kuwakabidhi ile sauti waweze kuisikiliza vizuri. Hii ni sauti yangu na inayofuata ni yake. Salma ambaye alikuwa ameshika simu yangu na Mudi ambaye alikuwa karibu wakisikiliza kwa makini sana baada ya kuwapa maelekezo kwamba hii iliyoanza ni sauti yangu na inayofuata ni sauti ya kwake. Wote walishtuka baada ya kusikia sauti yangu pamoja na Asa. Sasa mbona hizi sauti za hazina utofauti wote ule? Salma alimuuliza Mudi ambaye yeye aliweza kuplay tena ile sauti. Baada ya kusikiliza akasema kwamba Carina, ni kweli hizi sauti hazina tofauti yote ile. Ila sidhani kama ni hoja. Kama watu mmeweza kufanana sura, umbo, yani muonekano, mtashindwa kufanana na sauti? Mudi alisema. Lakini niliendelea kuambia kwamba nilipofika kuonana naye alikuwa amevaa viatu kama nilivyovaa mimi, kama nilivyoambia. Kasema aliwahi kuniona nimeposti picha nimevaa, ila mimi sijawahi kuposti picha nimevaa viatu kama hivi. Nilisisitiza kuambia wale marafiki zangu, yani Mudi pamoja na wifi yangu Salma. Kidogo Salma niliona kama ananielewa, lakini Mudi yeye alikuwa yani amenyamaza tu, ameshupaza shingo yake, anabisha ukweli ambao nilikuwa namueleza mimi. Kwa hiyo ulipofika ulikunywa pombe au kuvuta chochote kile kabla ya kuonana naye au inakuwaje? Mudi aliniuliza, nikamtazama. Nikamwambia Mudi, mimi sijavuta chochote.
Yaani mbona unielewi eti wewe unaning'ang'aniza tu kama vile unaona mimi ni pungwani? Na kingine, baada ya kunitajia pete mimi nilitaka kuondoka, nikaona kama hataki. Ila alipotokea msafisha bustani nikatumia hiyo nafasi na kukimbia. Lakini nilipoingia kwenye bajaji, dereva alipigiwa simu kuwa yule msafisha bustani ameuawa vikali sana. Amekutwa amefariki kwa kifo cha ajabu sana. Wote waliguna wakinitazama. Au umekutana jini? Salma aliniuliza. Na hapo nilijikuta nikiogopa sana. Sasa sikia, mimi naona kama upumzike hivi ili utulize akili yako vizuri. Pakikucha tutajua cha kufanya vizuri. Sawa? Mudi alizungumza. Ah, sawa, lakini mimi silali peke yangu. Labda tukalale wote na Salma. Niliwaambia vile, baada ya kuambia vile uliweza kutazamana sana. Okay, sawa. Tulale wote hapa. Eti baby, tutaweza kulala na Carina leo? Mudi alimuuliza Salma. Yeah, ni sawa tu. Haya, basi nyie mtalala kitandani, mimi nitalala kwenye sofa, hakuna tatizo. Wote ni wangu tu. Mudi alijibu. Kidogo niliweza kufarijika sana. Salma alinisogelea akaniambia, cheka basi kidogo kawifi kangu. Yaani umenuna umekuwa kabaya. Kweli nilitabasamu baada ya kauli ya Salma ambaye alinikumbatia. Ah jamani, tucheze game basi hapa kidogo mpaka Carina apate usingizi, Mudi alisema huku akiketi. Salma akamtazama. Unasemaje? Si mmesema kuna pete? Au umenidanganya Mudi? Hiyo pete ilikuwa ni kwa ajili yangu eh? Salma akauliza. Hapana, hapana baby. Ujue mimi nilisahau sana. Ngoja nikuvalishe basi, japo nilipanga iwe na mshangao kwako. Nilipanga iwe ni ya surprise. Mudi alisema huku akisimama na kumsogelea Salma pale tulipokuwa tumeketi. Alitoa pete mfukoni kisha kupiga magoti pale. Akamuuliza, utaolewa na mimi? Mudi aliuliza. La Salma pia aliachia tabasamu na kusema, jamani, sasa unanipaje pete kwa hasira namna hiyo? Yani kama vile unanikabidhi bomu. Hapo hata mimi mwenyewe nilijikuta nimecheka baada ya Salma kuzungumza vile kwamba kama vile anapewa bomu. Na Mudi akasema, nakupaje bomu mke wangu? Au unataka niseme vipi? Mudi aliuliza kwa sauti ya upole sana. Mpaka Salma akacheka. Amna bwana, nilikuwa nakutania tu, alijibu huku akinyoosha mkono. Mudi akamvisha pete. Walisimama wakakumbatiana huku mimi nikipiga makofi. Mudi aliweka mziki wakacheza kidogo. Mimi nilikaa kabisa kwa sababu sikuwa na furaha sana siku hii. Baada ya muda kupita nilihisi usingizi, wakaniambia kwamba nitangulie kitandani. Nilipanda nikalala kitandani. Lakini baada ya kujumuika pamoja katika usingizi, siku hii mimi niliweza kuota ndoto mbaya sana. Niliota ndoto ya tukio la mchana. Eti niliota kuanzia nilipoweza kuonana na Asa mpaka nikawa nazungumza naye, na mwisho akatokea yule kaka aliyekuwa akituhudumia bustanini. Ndicho ambacho nilikiota. Msikilizaji, katika ile ndoto iliweza kunionyesha kabisa kwamba baada ya yule kaka kutokea na mimi nikapata nafasi ya hapo ya kumwaga Asa na kuondoka. Baada ya mimi kuondoka sasa, Asa alisimama akimtazama yule kaka kwa hasira sana. Kwa nini unaingilia mipango yangu? Asa alimuuliza yule kaka kwa hasira sana. Yule kaka ambaye alikuwa anasimamia bustani akamuuliza yule dada kwamba mipango gani dada ambayo unaingilia mimi? Mbona mimi sijafanya chochote? Yule kaka aliuliza. Asa alinyoosha mkono wake wa kulia na kukamata shingo yule kaka vizuri, ndipo alipoweza kumshambulia vikali huku akimnyanyua juu kwa kutumia mikono yake. Yule kaka alitapatapa sana. Asa akamwachia na kumtupa mbali, kisha akamsogelea mpaka pale chini na kumjeruhi vikali sana kwa ule mkono ambao uliota kucha ndefu sana. Akauingiza ndani ya kifua cha yule kaka na kumshambulia vikali. Alisimama na kuanza kucheka kwa sauti kubwa sana huku ngurumo kali za radi zikisikika. Nikajiona mimi nilivyokimbia mpaka kwenye ile bajaji na kupanda.
Baada hapo nikashtuka sana usingizini kwamba ni kitu gani hiki? Nilikuwa ninahema kwa kasi sana. Salma kaniuliza vipi, huku akionyesha kushtuka na yeye pia. Na hata Mudi ambaye pia alikuwa amelala kwenye sofa aliamka na kuniuliza vipi, mbona umeshtuka sana ghafla afu jasho linakutoka? Ni ndoto, ni ndoto. Sasa ndoto unaogopa hiyo, unaogopa hiyo tu ndoto? Yaani unatushtua sana ujue. Mudi aliuliza. Lakini nimeona tukio zima la msafisha bustani alivyofanywa vibaya, na yule aliyemfanyia alikuwa ni huyu ambaye nimekutana naye jana jioni, niliwaambia anaitwa Asa. Wote walishtuka na kutazamana, huku mimi nikitazama huku na kule, huku nikipata kiwewe cha kweli, nikilia nikisema kwamba mimi nimekwisha katika maisha yangu. Ila walinibembeleza na kuniambia kwamba nisijali, nitakuwa sawa tu, hamna chochote kile kitakachonitokea. Basi msikilizaji, sikuweza tena kulala mimi. Salma yeye alilala zake, lakini Mudi alikesha na mimi mpaka asubuhi. Kuna kucha, hakuacha kunibembeleza na kunitia moyo. Baada ya kukucha, niliomba niende ndani kwangu kwa ajili ya kujifanyia usafi na kuwapisha wao kama wapenzi. Basi walikubali na kuniaga wakiniambia kwamba endapo nitahitaji msaada wote ule nisiache kuwataarifu. Mimi nilitoka pale na kuelekea mlangoni kwangu. Nikafungua. Tena nilifungua kwa tahadhari kubwa sana. Niliingia ndani nikitazama huku na kule. Hakukuwa na tofauti yote ile pale ambapo nilipaacha jana. Nilielekea kuoga, nikavaa, nikajipikia chai yangu pale, na ratiba zingine ziliendelea mpaka mchana ambako Salma na Mudi walikuja kuniona kama niko sawa. Basi baada ya kuja kuniona tulikaa pamoja mpaka usiku ulipoingia, ambapo waliniaga na kuniacha mimi mwenyewe. Na hapo sasa usiku niliweza kulala. Ila wakati naanza kupitiwa na usingizi tu, nilisikia dirisha la chumbani kwangu likigongwa. Ni nani anayegonga usiku? Nilikaa haraka haraka huku mapigo ya moyo wangu yakienda kwa kasi sana, kwani sikuwa na taarifa ya ugeni wowote ule pale nyumbani kwangu. Nilijua labda ni Mudi tu na Salma ambao walikuja kunigongea, lakini kwa wakati ule wasingeweza kunigongea dirisha. Mara nyingi Mudi alipokuwa anakuja kwangu alikuwa akipiga simu, kama nikiwa nimefunga mlango nifungue, au kama uko wazi basi angeliingia tu, kwa sababu alikuwa free kuingia kwangu. Sasa huyu ni nani ambaye anagonga dirisha leo? Nani? Niliuliza kwa sauti ya hofu sana. Ni mimi hasa, nifungulie mlango. Nilijikuta nikitetemeka kwa hofu nisijue nafanya kitu gani msikilizaji. Niliwaza nichukue simu nimpigie Mudi au nifanyeje mimi? Ila nikaona itachukua muda. Nikajikaza nikisema kwamba unataka nini? Na umepafahamu vipi nyumbani kwangu? Asa alicheka kweli kweli. Wakati huo alikuwa akizungumza sauti yangu. Yaani usiombe kikukute hicho kitu jamani. Yaani hicho kitu ni kwenye maisha ni kibaya sana msikilizaji. Yaani unaongea na mtu ambaye anakujibu huko nje sauti kama ya kwako. Yaani msikilizaji, imagine hapo ulipo unakuja kukutana na mtu ambaye anazungumza sauti kama hii ya Chilimo ambayo unasikiliza sasa hivi kwenye sauti. How do you feel? Yaani utafeel vipi, utafeel aje kwa wakati huo? Hivi kuondoka pale jana unajiona wewe ni mjanja sana, Albina? Mimi naweza kukupata popote pale. Natumia tu ustaarabu. Asa alinijibu, na wakati huo mimi nahisi kujikojolea humo ndani. Yaani nikilia kwa sauti ya chini sana, jasho linanivuja kama lote na nimetoka kuoga msikilizaji. Nikauliza, nimekukosea nini mimi? Na kwa nini umenichagua mimi uweze kunifuatilia katika maisha yangu? Nilimuuliza na akacheka sana. Naomba pakikucha asubuhi na mapema, kabla hujafanya chochote kile, kuna sehemu nahitaji kuonana na wewe. Asa alisema kwa sauti ya msisitizo sana. Sehemu gani? Unalijua ziwa Natron? Aliniuliza vile Asa. Hapana, silifahamu mimi.
Ziwa Natron lipo kama unaenda Loliondo karibu na Ngorongoro. Kuna pesa kidogo chini ya mto wako nimekuwekea. Utatumia kama nauli ambayo itakufikisha huko, Asa alisema. Kisha nikasikia hatua za mtu akiondoka. Nilitamani kuchungulia dirishani nione kama kaondoka kabisa au la, lakini niliogopa. Baada ya sekunde kadhaa nilinyanyua mto ambao nilikuwa nimeulalia pale. Kulikuwa na noti nyingi sana za shilingi 10,000 10,000. Nilitetemeka zaidi, nikachukua simu na kupiga simu kwa muda haraka sana, na simu ilikuwa ipokelewi. Nikapiga simu ya Salma ilikata tu, ila kwa bahati nzuri baada ya muda kidogo alipiga Salma yeye mwenyewe. Halo, alisema Salma kwa sauti ya uvivu na ya uchovu sana. Halo Salma, Salma, nilimuita kwa shauku sana. Niambie, mbona usiku sana? Samahani Salma, mnaweza kuja mara moja? Nilimuuliza. Sawa, ngoja nimwamshe Mudi, tunakuja sasa hivi, Salma alijibu na kukata simu. Baada ya dakika kadhaa simu iliita nikapokea. Salma aliniambia nifungue mlango. Nilishtuka haraka sana na kushuka kitandani haraka haraka, nikatoka mpaka sebuleni na kufungua mlango. Nilimkumbatia Salma wangu huku nikilia, ambako walikuwepo wote na Mudi. Wakaingia ndani sasa wakiniuliza nini kimetokea. Niliwaeleza kila kitu. Waliogopa sana. Na sikuishia hapo tu, niliwaonyesha hadi zile pesa ambazo zilizoachwa kama nauli chini ya mto. Eti nauli ya kesho. Unajua wote walikataa nisiende huko ambako Asa alipotaka niende, Ziwa Natron. Ila pia tuliwaza hata nisipoenda ni kitu kile kile tu. Kama ameweza kunifuata mpaka nyumbani, ameweza kuniwekea pesa pasi kuingia ndani, yani kaniwekea kimeujiza, inakuwaje? Na kapafahamu mpaka napoishi, ili hali mimi sikumwelekeza jambo lolote lile, kwamba naishi wapi, naishi mtaa upi. Hakukuwa na namna zaidi ya kuondoka kesho yake ili niweze kwenda huko. Nikimkwepa haitowezekana, huyu mtu atanidhuru mimi. Tulikesha pale kwangu mpaka asubuhi kuna kucha, mimi nikiwa sielewi chochote kile. Akili yangu ilikuwa imeganda kabisa, sijui nitamweleza nani. Nikajiandaa vizuri, nikawaaga Salma na Mudi ambao wote hawakuwa wakiridhika na ile safari. Mudi alitaka kunisindikiza kabisa, ila nilikataa kwa sababu nilihofia asije kuingia matatizoni kwa ajili yangu. Niliwaachia funguo nikawaomba endapo kama sitorudi tena watafute wazazi wangu, na niliwaachia namba ya wazazi wangu endapo patatokea matatizo basi waweze kujulishwa mara moja. Mimi kwa wakati ule sikutegemea kabisa kumwambia mtu yoyote ule zaidi ya Mudi na Salma. Nilielekea mpaka kilipo kituo cha daladala nikisubiri daladala ambayo ingenipeleka mpaka ilipokuwa stendi ya mabasi ya kuelekea Loliondo. Kweli baada ya dakika kadhaa ilifika daladala moja, ikasimama, nikapanda. Macho yangu yalikutana na mama ambaye ndani ya ile daladala nilikuwa nikifahamu vyema kabisa. Alikuwa anaitwa Mama Manka. Msikilizaji, kama hujafahamu vizuri neno daladala kwa hapa Tanzania ni zile gari ambazo zinapakiza abiria. Otherwise kwa Kenya nadhani mnatumia jina matatu. Yaani zile kosta ndogo au hais ndogo ambazo zinapakiza abiria. Tanzania tunaita daladala. Basi baada ya kumuona yule mama ambaye tulikuwa tunafahamiana, Mama Manka, nikamsalimia pale. Shikamoo mama. Nilimsalimia kwa heshima sana huku nikipamba uso wangu kwa tabasamu. Yesu wangu, marhaba Carina, hujambo? Mama Manka alizungumza. Na alizungumza huku akitabasamu sana akiwa haamini. Sijambo kabisa mama. Sasa nilikuwa tayari nimeketi pembeni ya mama wa Kichaga, yani huyu Mama Manka ambaye alikuwa akinitazama kwa taharuki sana. Ehe, za masiku mwanangu. Salama tu mama. Yule mama alinishika mkono akianza kunichunguza. Na tatu Carina? Yesu wangu, Yesu na Maria, mikono yote na shingoni, aliniuliza kwa lafudhi ya Kichaga. Nilianza kuhisi aibu, kwani sasa abiria wote walikuwa wakinitazama mimi tu, maana yule mama ametangaza kwamba mimi nina matatu mikono yote. Usiniambie kwamba una michoro mpaka sehemu zingine za mwili kama gazeti, Mama Manka aliniuliza.
Yaani ukaamua kumtumikia shetani mazima eti wakati nyinyi mlikuwa vizuri tu, mlikuwa ni watoto wazuri tu. Ujue Carina, mimi mpaka leo nasali na wazazi wako. Dada yako yule mkubwa Tusime ni mwalimu wa kwaya kanisani. Kaka zako wote wazuri tu, wako vizuri, hawajakengeuka na mambo ya dunia hata kidogo. Sasa nakuuliza kilichokupata binti yangu ni nini? Yaani huyu mama msikilizaji alikuwa anaongea kwa sauti kubwa sana katika ile daladala. Basi ukijumlisha na changamoto ambazo nilikuwa nazo, nilijikuta nikianza kulia pale. Unalia nini mwanangu? Mama Manka aliniuliza pale. Kaambia mama, mimi na mambo mengi sana mamangu ya kuzungumza. Natamani tungepata nafasi. Nilisema huku nikijifuta machozi. Kiru, nafasi ipo, ngoja tushuke mahali katika ile gari. We konda, konda, hebu tusimamishe hapo tuweze kushuka mara moja. Mama Manka aliniita huku akitoa pesa kwenye pochi yake aliyokuwa amebeba. Niambie mama mdogo, tunashuka wapi hizi? Konda alisema vile. Kata nauli yangu na ya huyu binti tushushe hapa. Mama Manka alisema akimkabidhi kondakta pesa ya nauli ambayo tuliweza kuitumia sisi wote wawili. Konda akamrudishia chenchi akimtaka dereva asimamishe gari. Tukashuka. Tulisogea mpaka upande wa pili wa barabara ambapo kulikuwa na duka moja kubwa sana. Tukaomba tuketi pale kwenye kibaraza. Ehe, niambie binti yangu, unaonekana kama vile una kitu ambacho mnakipitia kwenye maisha yako kweli. Mimi nilipokuona tu kwenye daladala ile nikasema huyu mtu ana mawazo kweli yani. Mama Manka alisema huku akinitazama kwa huruma sana. Nikaanza kumueleza mama yule toka siku ya kwanza yule binti Asa aliponitafuta Instagram mpaka nilipofikia sasa. Mama Manka alisikitika sana kwa sababu hakuamini kile kitu ambacho nilikuwa nimemhadithia. Lakini kwa kadri nilivyokuwa nampa minajili ya mazingira, aliendelea kuamini sana. Kisha akaanza kuniambia kwamba unajua binti yangu, naweza kusema kwamba wewe ndio sababu ya yote haya. Hebu tazama ulivyo. Umejiweka mazingira kumkaribisha shetani katika mwili wako na kukaribisha mapepo. Hebu fikiria mwanangu. Kwa hivyo ulivyojiweka wewe, mwanaume gani anaweza kukuoa? Yaani umejichora chora tu kama vile cover la kitabu mwanangu. Umejitoboa sikio zima hilo kwenye kucha, sijui kwenye makope, umejitoboa toboa mpaka kwenye hayo mapua. Hivi kwani una matatizo mazito mwanangu? Tazama ulivyovaa. Gauni fupi alifunike hata magoti yako hayo. Hasa unafikiri kwamba pepo litashindwa kukuvaa wewe? Mimi mwenyewe nina vijana wazuri tu wamesoma wana pesa, lakini unadhani wakiniletea mwanamke kama wewe naweza kukubali mimi? Siwezi kukubali kuwa na mkamwana design hii. Hilo ni pepo tu, na hilo pepo limekuchagua wewe kwa sababu limekuona kwamba umechagua hayo maisha sio kuwa na mbele wala nyuma. Limekuona huna Mungu na hata kidogo, wewe ni hekalu la shetani. Na hata wazazi wako wakikuona watahuzunika kweli yani. Mama Manka alisema kwa huruma sana, kisha akatulia kidogo akitafakari. Sasa hapa hamna kwenda wapi wala wapi. Hapa inabidi tutafute kanisa haraka sana uweze kuombea utolewe mapepo. Mama Manka alisema huku akisimama. Nikisema twende kanisani kwetu ni mbali sana. Hapa tutafute tu kanisa lililo karibu na sisi hapa, tutauliza hata majirani ambao wanatembea humo barabarani. Mama Manka alisema. Samani dada, alisema akimwambia yule dada wa dukani. Bila samani mama, eti kuna kanisa hapa karibu? Mama Manka aliuliza. Ndiyo, hiyo barabara kushoto hapo kwenu mnanyoka nao moja kwa moja upande wenu wa kushoto. Wakati Mama Manka anaendelea kuzungumza na yule dada, Asa alitokea mbele yangu. Nilibaki nikitetemeka kwa hofu huku kijasho chembamba kikinitoka. Asa akaniambia kwamba ole wako uende huko unapotaka kwenda. Asa alisema kwa sauti ya hasira kisha kapotea kama upepo. Kwani una nini Carina, mbona uko hivyo? Mama Manka aliniuliza mara baada ya kugeuka. Asa, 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 mama amekuja, mama amekuja, Asa, mama amekuja, amesema ole wangu niende kanisani mama. Naomba, naomba tuendelee na safari yangu mama, naomba. Nilisema huku nikisimama na kutaka kuondoka, lakini Mama Manka alinishika mkono. Wewe huendi popote, twende huku. Mama Manka alinishika mkono tukaanza kuifuata barabara kama tulivyoelekezwa na yule dada ambaye alikuwa anauza dukani pale. Lakini hatukutembea umbali mrefu sana.
Ndipo tulipoweza kulifikia hilo kanisa na kuingia ndani ya kanisa. Kulikuwapo na wamama kama wanne hivi pamoja na mchungaji, tukawasalimia pale. Mchungaji, kwanza samahani, nimemleta binti yangu hapa, kabla yote naomba umuombee kwanza, Mama Manka alisema. Kuna tatizo? Mchungaji aliuliza. Kuna pepo linamfuata vibaya mno, na anaposema yeye katika ushuhuda wake analiona kabisa likimsumbua usiku kwa mchana. Naomba utuongoze mchungaji katika Roho Mtakatifu tuweze kulikemea hili pepo. Yule mchungaji pamoja na wale wanawake wengine walisimama akanitaka nipige magoti, kisha wakaanza kusali huku na mimi nikifuatisha kwa imani ya kweli. Baada ya dakika 30 walimaliza wote, tukaketi kwenye viti. Wakataka kujua sasa ni nini hasa kilikuwa kimetokea. Niliwasimulia ile simulizi ya lile tukio ambalo liliweza kunitokea mimi. Nilitoa simu kuwaonyesha jumbe za Asa zilizokuwa tukichati wote. Ajabu ni kwamba zile jumbe hazikuwepo hata kwenye simu yangu. Hata namba ambayo alikuwa amenipigia mara kwa mara, namba ambayo alikuwa amenitumia pesa, namba ambayo alikuwa amejaribu kuchati na mimi haikuwepo kwenye simu yangu. Nikatazama jumbe za miamala, kwani alituma pesa, sikuona chochote. Walishangaa na wakasema kwamba kama alivyokuwa amesema Mama Manka, niwe karibu na Mungu. Baada ya kumaliza pale tulitoka. Mama Manka alinichukua na kunipeleka mpaka nyumbani kwetu. Wazazi wangu, ndugu zangu wote walinisamehe sana na kunisema sana baada ya kusikia mkasa ule, wakinihasa kwamba nibadilike na kuanza maisha mapya ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Kuanzia siku hiyo sikumuona tena Asa, na hata niliporudi kwangu nyumbani kwangu maisha yangu yaliendelea kama kawaida. Nilibadilika, nikaachana kabisa na masuala ya mitandao ya kijamii, kutuma picha zile za kuvutia watu niliziacha kabisa, nikawa ni binti mwema. Na ratiba yangu kwa weekend ilikuwa ni kwenda kanisani kufanya ibada mara kwa mara na kumkabidhi maisha yangu Mwenyezi Mungu awe mwokozi wa maisha yangu. Maisha yangu yakageuka kwa imani na kufanya shughuli zangu nikimtumania Mungu kwamba angelitenda na kuniongoza mimi usiku na mchana. Niliamini katika hili. Msikilizaji, mkasa huu ni wa kweli kabisa, japo matukio ni ya kufikirika. Simulizi hii kwa sasa inapatikana YouTube, Chilimo Simulizi. Subscribe na kubonyeza alama ya kengele, bila kusahau kushare kwa marafiki ili tuweze kujumuika kwa wingi sana kuweza kuongeza familia kubwa ya Chilimo Simulizi. Mtunzi wa simulizi hii ni Mami Modi ambaye ametuletea kigongo hiki cha simulizi. Tusisite kumcheki kupitia WhatsApp namba yake ambayo inapatikana kupitia 0753056995. Lakini vivyo hivyo mimi unaweza kunicheki kupitia 0657 20 31 46. Asante sana kwa kila mtu ambaye amekuwa akinicheki kupitia YouTube kwenye comment. Nawashukuru sana, lakini pia mniwie radhi kwa kukaa karibu siku kadhaa ambazo sikuweka simulizi yoyote ile, lakini naweza kuwajulisha kwamba tumerudi na tunaendelea tulipoishia kwa simulizi kali za moto kutoka Chilimo Simulizi. Mpaka hapa sina la ziada, tukutane katika simulizi nyingine nzuri kabisa ambayo itafuata hapa. Mimi sina la ziada. Shukran sana Tekla Ndekeja. Baada ya kusikiliza simulizi ya Cindy, mama yangu Zena Thman all the way toka Italy, Christine Uwimana, Iklima Haj, Fatma Ramadhan, Mwajuma Toh, Zuhra Omar, Latifa Abdullahi all the way toka Wigan, Uingereza. Nashukuru sana kwa sapoti yenu na nguvu kubwa sana ambayo mnaendelea kunipa hapa kupitia Chilimo Simulizi na kuendelea kusababisha kwamba fans wengine wanaongezeka. Mimi sina la ziada. Big shout sana pia kwa mtunzi Esther Mihambo kutoka Chilimo Simulizi kwa kuendelea kuhakikisha kwamba fans wanaendelea kuongezeka kwa wingi na kusababisha kwamba tunapata huduma nzuri ya simulizi. Asante na sina la ziada, tukutane katika simulizi nyingine nzuri kabisa ambayo itafuata hapa kutoka Chilimo Simulizi. I'm out.